Habari yako mama?
Safi kwema.
Kwema, heshima yako.
Mahaba.
Mamangu, naona unapambana katika biashara yako. Vipi, unalizungumziaje soko hili la samaki ambalo wewe unafanya hii biashara?
Soko zuri tu, soko zuri. Soko likiwa halina mlango tunapiga hela.
Na vipi ulianza kuhusiana na masuala yako haya ya biashara? Kuna biashara nyingine ambayo ulianza nayo au ni hii ya samaki? Na hawa samaki wanapatikana wapi kwa hapa Rungwe Kiwangwa?
Hawa samaki sasa tuwachukua Bagamoyo, tuwachukua Mtoni, lakini biashara yangu ya first mama ntilie ndio biashara yangu hiyo iliyoingia kwenye damu. Hapa napita njia tu.
Aha, kwa hiyo hapa ni sehemu tu ya kupita na mama ntilie. Sasa wewe huwaga unajigawa vipi kwenye upande wa mama ntilie na upande wa leo kama hivi upo sokoni?
Nimepumzika kidogo biashara mama ntilie.
Umeamua kupumzika na moto.
Ndio.
Na changamoto yake inakuwaje kwenye biashara ya samaki?
Changamoto yake sababu kuwapata changamoto wagumu.
Sasa kama ni kuna ugumu wowote katika hii biashara ya ambayo unaifanya ya samaki, kwa nini umetoka katika biashara ya mama ntilie? Je, mama ntilie ina faida gani kwenye upande wako na hapa nako kuna faida gani?
Mama ntilie na faida nzuri tu, ila changamoto wafanyakazi. Changamoto sana.
Wafanyakazi wanakuwa wanafanya nini?
Yaani mfanyakazi akija akipata nani mchumba umuone anasema.
Kwa hiyo katika mizunguko ya kutafuta oda, akishapata mwenzie wanaamua kuondoka moja kwa moja.
Haya, ndio maana yake hana time na wewe tena, hakuwagi wala nini.
Mama, sisi tunataka kujua faida ambazo zinapatikana kwenye biashara zako ambazo unafanya, kwa sababu mama wewe ni mama ambaye mjasiriamali, mama wa nguvu, mama ambaye mpambanaji. Na je, unatushauri vipi ambao wale watu ambao wanasema kwamba ukijikita katika biashara hii ya samaki labda hakuna chochote kinachopatikana, huenda labda kama biashara hiyo ambayo umeizungumzia wewe?
Biashara kila biashara changamoto, ila ugali unapatikana, ugali unapatikana, vijora vinapatikana hapo, hakuna baya.
Unawaambiaje wa mama wenzio ambao hawaelewi namna ya kufanya biashara au hawajui wataanzia wapi? Kwa upande wako wewe, kama wewe unawashauri vipi?
Wamama wenzangu wengi unakuta mtu yuko nyumbani unamgea changamoto, bwana tufanye hivi tufanye hivi, ili mradi 200 ingie, maisha yaende.
Karibu mteja kwanza, mama kuuzie. Aha.
Ndio hivyo. Wengi wengi wamekaa magolikipa, kila sasa hivi hamna waka golikipa. Kila mtu lazima afanye changamoto ili mradi apate kula na watoto wake. Sasa hivi hakuna mwanamume atoe huduma. Mwanamke wa ndoa ki changamoto na maisha magumu, hali hata msela.
Bwana, ndio hivyo, upambanaji unatakiwa kwa kila lika. Kama wewe unajitambua na kama wewe ni mama ambaye umekaa nyumbani unategemewa na familia, basi usimtegemee mzee tu ambaye kwamba akatafuta kuletea, naye pia ni binadamu, kuna leo na kesho. Kwa kusaidiana, kuna wajibu muhimu mkubwa sana wa kusaidiana katika familia. Mimi na wewe tujitahidi kupambana ili tufanye kitu ambacho tunatakiwa kufanya. Asante sana. Hii ni Kiumbo TV.